Haja ya kufanya hivyo. Kwa nini tumepeleka kwenye tume? Kwa nini tumepeleka kwa spika? Kuna watu wananitukana hapa eti na mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga, listen. Tujibu hoja hapa. Tunataka kujifunza. Kwa nini nyie mkiambiwa vitu ambavyo tofauti navyo?
Yaani Peter,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja. Na nyie mkiambiwa vitu ambavyo ni watu wanataka kujua, mnaanza kuwatukana majina. Ina maana nyie ndio mna uhalali wa mawazo ya watu, watu hawana uhalali wa kufikiri. Tuambieni ukweli kwamba kwa nini mliweza kuthubutu kwenda kwa spika kumwambia spika haya majina sio yenyewe. Mmeenda kwa mwenyekiti wa tume kumwambia nani mwenyekiti, haya majina sisi hatujakaa tukateua. Kama mlikuwa mna hizo guts, kwa nini hizo guts zisiende kwenye polisi? Kwenye polisi ndizo zinaanza siasa, oh mara jinai haifi, oh watashtakiwa hata mwaka 2030. Basi kama tunajua watashtakiwa hata mwaka 2030, tusingepeleka hizi taarifa kule bungeni, tungewacha wakae tu waendelee. Kwa sababu jinai haifi, tuwaache tusubirie mwaka 2029 ndio tuibue huu mjadala. Lakini tumeona huu mjadala una haja ya kuibuliwa sasa hivi, ndio maana tukapeleka majina mapema kabisa kwa spika, taarifa kwa spika mapema kwamba spika, kuna watu 19 wanajiita Chadema, hawa sio Chadema. Sasa mimi hoja yangu ni kwamba kama tuliweza mapema kabisa kwenda kwa spika, kwa nini kwa polisi tunaogopa kwenda? Na kama tunaona hakuna umuhimu wa kwenda kwa polisi sasa hivi, huo umuhimu wa kwenda kwa spika mapema tuliutoa wapi? Umuhimu wa kwenda kwa spika mapema kabisa 2020 ile tuliutoa wapi, kama tunaona kwamba hii swala sio la msingi? Kuna mtu hapa ni PhD holder kabisa ananiambia, oh, kumbe wewe nimejua wewe ni CCM, wakati yeye mwenyewe ni Chadema. Kwa hiyo kumbe ukiwa Chadema sio kosa, ukiwa CCM au chama kingine ni kosa. Mambo gani haya tunayafanya? Tuache kushambuliana kwa itikadi. Wewe kama umeamua kuwa Chadema kuwa, na mwingine akiwa ACT awe ACT, mwingine akiwa CCM awe CCM. Kumuita majina ya ajabu ajabu, yeye ni kina nani?
Lakini tukijadili hoja.
Tujibuni hili swala. Tujibuni, kwa nini hamjaenda polisi? Basi period, kwa point ambayo tutazielewa. Kwa nini kwa spika mmeenda mapema, kwa mwenyekiti wa tume mmeenda mapema, lakini polisi hamjaenda mapema? Tujibuni period.
Naomba nimpe taarifa Peter.
Naomba
Inawezekana maskini wale dada wanaonewa, na hata Ndugai hawezi kuwahukumu kutokana na vikao vya chama wakati hana uhakika kama wamefoji au hawajafoji.
Jimmy, naomba nafasi. Jimmy, naomba
Tunataka proof ya wataalamu na hao wataalamu watatokana na Chadema kuripoti polisi, ili polisi iweze kusema kama wamefoji au la.
Wanaonewa kweli,
Jimmy, naomba nafasi.
Sasa nilikuwa nataka nimpe nafasi.
Swahili wanaonewa,
Mutini mic, mutini mic. Mutini mic. Kaka Dismas. Jamani, mutini mic ndio maana nimepandisha. Kaka Marcus, mute mic.
wanaonewa, wanaonewa, watu wawe tu wazi.
Kaka Dismas Kaka Dismas tafadhali. Kaka Dismas, nataka nikuulize swali hilo kwa
Nakusikia kaka.
nilikuwa nataka kwa sababu na wewe pia ni wakili msomi, nataka mtusaidie kisheria. Hili swala likoje? Mimi kwa haraka haraka nilivyomsikia kaka Peter ni kwamba kuna jinai ya kwanza ambayo kimsingi inabidi aripoti mtendewa, jinai ya kufojiwa barua. Lakini kuna jinai nyingine ya wale watu hapo kule bungeni wanatumia jina la Chadema, lakini kumbe Chadema hawajawapeleka. Ambao sasa kaka Peter anatuambia hiyo ni tafsiri ya mahakama, tafsiri ya mahakama ambapo mtu yote anaweza kwenda Chadema au nani. Lakini hii jinai ya kwanza ya kufojiwa barua imefojiwa, na hili swala kwa wabunge wanaoitwa COVID likoje kaka? Hebu karibu kaka Dismas, wewe ni wakili.
Actually Peter ameliweka sawa, ameliweka vizuri sana.
Kaka Patrick, demokrasia si kuongea tu au?
No. Nakuomba basi, nakuomba Bwana Peter unielewe. Demokrasia ni kuongea.
Mimi hiyo taarifa nimeipokea kaka Patrick. Katika watu wote wa Chadema wameongea busara, wewe umeongea busara sana.
Sikiliza basi. Ndio maana
Nimeipokea hiyo taarifa kwa mikono miwili kwa sababu isije ikawa inaonekana mtu akija akitoa maoni tofauti tu, kazi yake kushambuliwa, kutukanwa, kushushiwa heshima.
asante.
Nyie ni kina nani? Sisi wote ni Watanzania tunaumia. Akina Halima anapokuwa kule anachukua kodi za ajabu ajabu ambazo sio za mshahara ambao wahusu, unatuhusu. Tukihoji tofauti na mnavyotaka nyie ni kosa. Mnaanza kuandika watu vibaya majina, kuwaita vibaya, haiwezekani.
Kaka Peter, nani kakutukana tena?
Lakini kwa hiyo taarifa uliyonipa mimi naipokea, nakubali kabisa, nakubali na nakuheshimu. Nakuheshimu sana na nimekubali.
Nasema kaka Peter umetukanwa back channel.
Watu wamenitukana, wanasema oh sijui nini, na wameanza kunishambulia tangu wiki iliyopita ile. Jimmy anajua, Jimmy anajua. Kwa sababu mimi naeleza, kwani kueleza ukweli ni dhambi? Sasa demokrasia gani wakati hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo? Demokrasia si kwa tofauti.
Mimi siwezi kuwa sawa sana na wewe mawazo yako Dada Imelda, siwezi kuwa sawa sana na mawazo yako, lakini inapotokea kwamba kuna haja ya kunishawishi, mimi nitakubali.
Yaani
Patrick ameongea vizuri hapa.
Turudi kwenye hoja, yani mambo binafsi, turudi kwenye hoja jamani.
Sasa jamani,
Bwana Jimmy, taarifa.
no, jamani, nimewapandisha watu wengi ili tuwe tuna mjadala mzuri. Lakini sasa ndugu zangu,
Jimmy, taarifa lakini.
tokea niwapandishe ndugu zangu, mnawasha mic hivi mnaongea mnavyojisikia, afu Andrew unaongoza. Tafadhali msiwashe mic. Anaongea sasa hivi kaka Peter, ngoja amalize. Mwenye swali, mwenye kitu, takupa nafasi utachangia. Kaka Peter, malizia mchango wako tafadhali kaka.
Jimmy, nilikuwa nataka nitoe taarifa mara moja kabla Kapita hajaongea.
Asante sana. Mimi nilichokuwa nakisema
Samahani. Kaka Ernest, usiwashe mic.
kwanza, mimi nakubali kabisa alichokizungumza kaka Patrick. Amezungumza kwa heshima, amezungumza kwa utu uzima, amezungumza kwa ustaarabu, kwamba kama unadhani una mawazo ambayo yanaweza kasaidia jambo hili likaweza kufanikiwa kwa unavyofikiri wewe ni sahihi, tafadhali karibu ofisini, viongozi unawajua. Hiyo ni kauli ya kiungwana kabisa, ni kauli ya kistaarabu na mimi naikubali. Lakini kuna watu hapa kazi yao kuja kusikiliza tu nani anaongea nini. Akiongea tu kinyume na Chadema, utafikiri Chadema ni Mungu. Mungu mwenyewe anakosolewa. Sembuse Chadema. Yaani ukiongea tu kidogo tofauti na wanavyotaka wao ni shida. Mimi sikubaliani na hiyo tabia. Kwa mimi ninachosema, kwa sababu tayari uongozi wa Chadema ulishawakana hawa watu, haipaswi kuishia hapo. Leo huu ni mwaka wa tunaenda watatu sijui, kwa sababu sio wanachama wa Chadema, sio viongozi wa Chadema, lakini wako bungeni kwa tiketi ya Chadema kinyume na uhalisia.
Hawajamaliza mwaka bwana kaka Peter Madeleka, mwaka wa tatu.
Haya basi ni mwaka. Haya ni miezi miwili, wana miezi miwili sasa hivi kule bungeni. Wana miezi miwili. Wanajiita wao ni wabunge. Sio wabunge halali. Ni sio wabunge halali kwa sababu taarifa rasmi za chama zinasema kwamba wale sio wabunge waliopitishwa na vikao vya chama. Kwa hiyo kwa sababu chama kimeshachukua hatua moja kwenda kuripoti kwenye mamlaka za kibunge ili ubunge wao kwanza ukome, lakini kwa sababu kitendo walichokifanya kina jinai ndani yake, hawapasi tu kuvuliwa ubunge.
Wamefoji.
Hata leo kama wakivuliwa ubunge, tutaenda kuwashtaki sisi waligushi signature. Kwa hiyo kwa sababu information za kugushi signature ziko ndani ya chama, chama ndio kinajua vizuri zaidi information hizo kwamba waligushije, ilikuwaje.
Sawa.
Chama basi kipokee maoni ya watu kuhusiana na suala hili, alafu kifanyie kazi. Sio kila mtu anayekuja na maoni mbadala anaitakia mabaya Chadema. Sisi wengine tunaitakia mema sana Chadema, na ndio maana Patrick anasema hapa, ila leo watu wamesahau tulikotoka. Sio kila mtu anayekuja na mawazo mbadala anaitakia mabaya Chadema. Anakuja na mawazo mbadala ili yakichakatwa, hayo mawazo yake yakichakatwa yakachanganywa na mawazo ya watu wengine, ikionekana kuna hatua stahiki za kuchukua, basi hatua hizo zichukuliwe, lakini sio kuanza kuitana majina hapa. Hakuna mtu mwenye uhalali wa mawazo ya mtu mwingine. Kama tunaona wanakosea tutasema, kama tunaona wanapatia tutasema pia. Jimmy, nakushukuru kwa nafasi.
Naomba nitoe taarifa.
Asante.
Jimmy, nilikuwa naomba nitoe taarifa kwa kaka Peter na kuomba.
Mimi naomba taarifa kwa.
Nitakupa nafasi. Nilikuwa nataka nimuulize Twahili kitu kimoja. Hivi Twahili, wewe katika hizi siasa kwamba chama cha siasa akiwataki watu watoe maoni yake hadharani, kinawaambia watu nendeni ofisini mkatoe maoni. Sasa mbona CCM wanasema hadharani? Mbona ACT wanasema hadharani? Mimi sidhani kama ni busara kwamba chama cha siasa kinasema njoo ofisini utoe maoni. Katika tunakuzaje demokrasia kama tutakuwa tunajifungia chumbani sasa? Kaka Twahili, hii busara unaionaje?
Si kama Diallo tu wanavyopinga utaratibu waliotumia.
Kwa kweli mimi naona ni double standard kwa sababu wao wenyewe wakiambiwa kakutanane na msajili muongee hawataki. Lakini leo hii wanakuwa na audacity ya kuambia wananchi wa kawaida kwamba ili maoni yenu yaweze kusikilizwa vizuri, basi shuruti uende katika ofisi za vyama ukaonane na wakubwa na bla bla, kwamba usiongee public, usimwage mtama kwenye kuku wengi na kadhalika.
Ni kweli na uhuru wa mawazo na si vyema kama mtu anatoa mawazo yake unakuta watu wanamshambulia kwa hilo. Kama kuna mtu kweli amemshambulia wakili msomi Peter Madeleka, basi kwa kweli si sahihi, sawa, kwa sababu ana uhuru wa kutoa mawazo kwa mujibu wa katiba yetu. Sasa napenda ni adopt kitu ambacho amekisema kwamba mtu anapojua kwamba kuna jinai imetokea sehemu au ilishatokea au inatokea sasa hivi au inaelekea kutokea, basi ni jukumu la kila mtu. Sheria imetaja kila mtu, yani mtu yoyote, sawa, ana jukumu la kuripoti kwa jeshi la polisi ili hatua za upelelezi zifanyike, na asipofanya hivyo anakuwa ametenda kosa la jinai. Yani wewe ukijua kwamba kuna jinai ipo sehemu fulani na usipofanya hivyo basi unakuwa umetenda kosa la jinai wewe mwenyewe ambaye unaficha uovu. Hilo ni la kwanza. Lakini mimi nadhani mjadala huu utakuwa na mantiki au utakuwa na tija sana endapo tutapata taarifa kutoka kwa wahusika wenyewe. Kwa mfano kama katibu mkuu wa Chadema kama ataulizwa je, kama maana mimi sijawahi kusikia kama amesema hajafungua kesi yote nani au hajafungua ana RB au hajapeleka mashtaka polisi, sijawahi kumsikia. Kwa hiyo kama siku akiconfirm kwamba hakufanya hivyo, basi tunaweza kujaji kuanzia hapo, kwa sababu sasa hivi.
Baba Mwita, naomba nikupe taarifa. Nilimuuliza hili swali wiki iliyopita Mheshimiwa Lissu kwamba kwa nini wasiende polisi kwa hii jinai iliyotokea pamoja na tafsiri ya mahakama. Wakasema hawajaenda polisi na wataenda mahakamani kwa sababu mahakama zetu haziko huru. Kwa hiyo ni confirmed tokea wiki mpaka wiki iliyopita Chadema walikuwa hawajawasilisha swala hili polisi au huko mahakamani. Baba Mwita,
Alright, nashukuru. Sasa naomba ili swala tuliangalie katika sasa hapo tumeelezea na wanasheria wote tumekubaliana katika mtazamo wa kisheria, tumeelezea ni namna gani ambavyo hili swala lipo, lakini pia tuangalie na factors nyingine kwa sababu mtu anapokuwa anapeleka lalamiko, sawa, aidha anakuwa na ushahidi wa kuthibitisha tuhuma hizo, au polisi wafanye upelelezi waweze kupata ushahidi wa kumtia mtu huyo hatiani. Sasa tuangalie mazingira haya mawili, sawa, kwamba katibu mkuu anasema kwamba yeye hakutengeneza hiyo barua, kwamba ni barua tu imefojiwa huko na ikapelekwa kwa spika. Kwa mantiki hiyo, kwanza katibu mkuu hana ushahidi wa kuthibitisha hilo. Sijui kama mnanielewa kwamba kwa sababu hiyo document hakutengeneza, yani atakuwa hana copy ofisini kwake ya kuthibitisha hilo, sawa. Na mantiki nyingine tuangalie kwamba okay, huo ushahidi upo mikononi kwa spika na tume ya uchaguzi, yani NEC, sawa. Je, spika ambaye akigundua kwamba hili ni kosa kisheria na amekumbatia hayo makosa ofisini kwake na NEC, je, utakuwepo na tukawapa kazi polisi wapeleleze ili wapate ushahidi? Je, spika anaweza kuwasilisha huo ushahidi hata akiwa subpoenaed? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo inabidi tuliangalia kwa jicho la tatu kabla hatujahoji sana kwa nini watu hawa hawakwenda kituo kwa polisi. Nadhani nimetaja hapo sababu mbili. Kwanza kwamba katibu mkuu atashindwa kuthibitisha jinai hiyo kwa sababu hana ushahidi, kwa sababu hizo document hakuwa nazo, sawa, na hana. Na cha pili, document ambazo zipo sehemu sidhani kama spika ataweza kuwasilisha hizo document, mmeelewa? Na kitu kingine mjiulize, kama alipouliza huyo mtu, kuna mtu aliuliza, tujiulize kwa nini kuna wabunge 19 na kati nani Chadema ilipata mwanachama mmoja tu. Kwa hiyo hili swala jamani, tuliongee kwa kusaidiana, lakini tuliangalie kwa jicho la tatu, tusiliangalie tu juu juu, lakini kwa msimamo wa kisheria ndio hicho nilichokisema mwanzo. Asante.
Baba Mwita, kuna sheria ambayo inakulazimisha wewe kuleta ushahidi kama unao.
mimi samani.
Sio kweli kwamba
Na hiyo najua Peter, na ndio maana.
Baba Mwita umeshaongea, tumsikize Peter, atakuja kwako Baba Mwita. Kaka Peter karibu, maana nyinyi ndio wanasheria mshahidi.
nachosema ni hivi, mimi nikienda mahakamani ama nikienda polisi nikasema kwamba ushahidi wa haya anayoyasema anao Jimmy, Jimmy utalazimishwa kuleta huo ushahidi mahakamani, utalazimishwa kuleta. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama basi hatuna imani na spika, hatuna imani na spika, kwa nini basi tulipeleka hayo malalamiko mwanzo kwake? Ndio maana nasema tulikuwa tuna imani na spika, ndio maana tulimpelekea barua ya kiofisi kumwambia hawa watu sisi hatuwatambui, hawahusiani na chama chetu cha Chadema. Sasa nguvu ile ile tuliyokuwa nayo kumpelekea spika, pamoja na kutokuwa na imani naye, ndio hiyo hiyo nguvu inatakiwa kutumika kuwapelekea polisi hiyo taarifa, na wala hii burden Tusishift kwa mtu mwingine. Polisi watatimiza huo wajibu au hawatatimiza, hilo ni jambo lingine. Sisi tutakuwa tumesha discharge our duty.
Haya.
Hata tukizungumza kwenye haya majukwaa tunakuwa tuna uhalali kwamba jamani, sikilizeni. Mnaiona hii serikali jinsi ilivyo hii. Hii serikali ni ya ajabu sana. Tumewapelekea taarifa hii hapa. Hawajaifanyia kazi. Yaani ni kama vile leo hii tunavyokuwa na audacity ya kusema Tundu Lissu kapigwa risasi, tupeni matokeo ya uchunguzi. Everything is known kuhusu tukio lile. Kuna mtu alikwenda kung'oa kamera pale, tuambieni. Hawana cha kujibu kwenye hilo kwa sababu tumetimiza wajibu wetu. Kwa hiyo kwenye hili la kina Halima tusitaki kushift burden kwa mtu mwingine ambaye hajaenda kulalamika hata kwa spika hajaenda. Alienda kulalamika kwa spika ni Chadema, alienda kulalamika kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni Chadema. Kwa hiyo Chadema huyo huyo aende tena akalalamike kule, hata kama malalamiko hatafanyiwa kazi, kwa sababu hata haya aliyopeleka kwa spika hayajafanyiwa kazi pia. Haya malalamiko aliyopeleka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi hayajafanyiwa kazi. Kwa hiyo kumbe hata akienda polisi akaripoti, hata asipofanyiwa kazi, sisi hatutamlaumu Chadema. Tutasema ndio ile ile serikali tunayolalamikia, ndio maana tunataka katiba mpya sisi. Sisi tunataka katiba mpya turekebishe haya, lakini wajibu wa kwenda kushtaki sasa hivi polisi ni wajibu wa Chadema, waende wakashtaki kwanza, afu ndio tuje tujadilie.
Peter, nimekusikia. Jimmy, naomba nisiingiliwe, naomba niongee kidogo, sawa? Peter anachokizungumza ni kweli kabisa kwamba mtu mahakama inaweza ikatuma summons, yani ikamsapina mtu, unakuwa subpoenaed either wewe kwenda kutoa ushahidi au kupeleka ushahidi ambao kwenye possession yako, sawa? Lakini kitu nachokizungumza mimi ni kwamba pia kuna aina ya ushahidi Peter. Kuna ushahidi ambao kwamba kwanza umeonekana, kwa mfano kama kilichotokea cha Makonda kwenda pale Clouds kwamba nani mahakama itasema kwamba nyie mna CCTV camera, kwa hiyo tunaomba hiyo kama ni hard drive basi italazimisha mahakama kufanya hivyo, sawa. Ushahidi ambao anao spika ni kwamba huo ni upande mwingine, yani ni kwamba katibu mkuu wa CDM ndio amesema kwamba ushahidi huo anao. Kwa hiyo spika unaweza kwenda kuomba akasema mahakama, mimi sina huo ushahidi, utafanya nini? Kwa sababu hiyo ni allegation tu, atasema ni allegation.
Nachokisema Baba Mwita hapa ni kwamba tufanye, afu ndio tuje tuseme hizi assumption. Mbona kwa kwenda kwa speaker hatukuleta hizi assumption?
Yeah.
Sisi twende tukaripoti polisi, afu haya mengine tuyaache.
Okay. Okay, basi mimi nakubaliana na wewe kwa sababu kama wewe Peter sasa hivi sawa, ni wakili msomi, kama unaona ni kweli kwamba watu hao walifanya makosa, wewe unaweza kwenda mahakamani na amini polisi sasa hivi, yani nakuuliza tu nijibu.
Mwenye nyaraka.
Mimi sijaona ni kweli, ndio maana
Jimmy, naomba usiingilie, nimemuuliza msomi.
mimi sijaona kama ni kweli, ndio maana sasa sijamwandikia barua spika. Lakini Chadema wao wanaona ni kweli, ndio maana wamemwandikia hadi barua spika. Kwa hiyo kama wameweza kumwandikia barua spika, waende wakamwandikia barua kamanda wa polisi, watuwekee nakala. Mbona Samia wamemwandikia barua na nakala wametupa? Kwamba jamani, huyu Samia sisi hatujamwandikia barua ya kumuomba kukutana naye. Nakala ya barua hii hapa, hii tumeshamwandikia. Kama hataki ni shauri yake, kama anakutana na vyama vya baraza la vyama vya siasa, hiyo shauri yake mwenyewe. Ila sisi kama chama tulishaonyesha nia ya kutaka kukutana naye personally. Ndio nachokiadvocate mimi hapa. Kwa hiyo usiniletee visingizio kwamba oh sijui kwamba ilikuwaje. Hiyo hiyo audacity walikuwa nao kwenda kushtaki kwa Ndugai, waende polisi.
Peter, lazima kuwe na nani na nani, lazima Chadema kwanza wajihakikishie existence of evidence.
Kwani walijihakikisha lini kwamba hawa sio nani, ndio maana wakampelekea Ndugai?
Unaelewa?
Kama hawajahakikishia, kwa nini waende kwa Ndugai?
Kwa sababu taratibu hazikufuatwa Peter. Kwa sababu taratibu hazikufuatwa.
Kama hawajajihakikishia, Baba Mwita akili msomi, Baba Mwita akili msomi, kama unavyosema kwamba wewe Chadema bado hawajajihakikishia ili waweze kwenda polisi, walijihakikishia lini mpaka wakaamua kwenda kwa Ndugai?
Okay, naomba nikujibu, usiniingilie Peter.
Kwani Ndugai, sikiliza, Ndugai na polisi wote si ni mamlaka tu, ila isipokuwa majukumu yao ni tofauti. Ndugai mamlaka yake ni ya kibunge, polisi mamlaka yao ni ya kijinai. Chadema wameamua kuanza kwanza na mamlaka ya kibunge, wameenda kwa Ndugai. Kwenye polisi ndio wanasema kwamba bado hawajajihakikishia. Is it right kweli?
Haya, Peter, naomba niongee kitu.
Sasa mtu aongee moja moja. Kaka.
Jimmy unatumika, Jimmy unatumika, naomba niongee. Jimmy, umenipandisha ili niongee, please. Sawa, naomba
Sasa nataka mtu aongee moja moja. Yaani mwache Peter maliza nawe maliza ndugu yangu. Wewe unaniambia.
haya, msomi maliza.
Back and forth. So kaka Peter malizia.
Baba Mwita, mimi najua, mimi nafahamu kabisa, wala sina shida kwamba Baba Mwita wakili msomi, mwanasheria madhubuti kabisa. Mimi nachosema audacity ile ile iliyotumika iliyo drive kwenda kwa speaker ile ile, kwa nini kwa polisi kunakuwa visingizio? Yaani Hivi visingizio ambavyo sasa hivi tunaviibua kwamba ingekuwa hivi na mtu mwingine angeenda, jinai haizeeki. Kwa nini kwa kwenda kwa spika hatukujiuliza haya mambo? Tuseme bana, tuwaache tu waendelee na ubunge wao bwana. Jinai itakapokuja kuwageuka huko itakuwa nini? Kwa spika tumeenda haraka sana. Kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi tumeandika barua haraka sana kuzuia ubunge wao kule kispika. Kwenye jinai tunapojadili hapa inaonekana hapana. Lazima tukae kwanza tuangalie vitu gani. Baba Mwita, hapana, iko hivyo kisheria.
Sasa ukimaliza
Jinai wanao wao ndio walienda kulalamika kule.